E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kila ambapo tunapandisha update hizi za kisoka, unakuwa wa kwanza kufikiwa na habari hizi. Pointi ya msingi, pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha dondoo za kisoka zinakufikia popote ulipo kupitia rafiki namba 1 wa burudani na michezo JNR Mtita TV. Tuzungumzie mchezo ambao umetamatika siku ya jana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha, ambao ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliokutanisha mwenyeji TRA dhidi ya Young Africans bingwa mtetezi, na tukishuhudia sare ya bila kufungana, Young Africans akivuna alama moja kwenye mchezo huo, TRA pia akivuna alama moja. Kwa hiyo Young Africans ameacha alama mbili, TRA pia ameacha alama mbili endapo mmoja wao angeshinda katika mchezo huo uliochezwa siku ya jana ulioanza majira ya saa 10 jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Lakini kikubwa, sare hii imewaumiza mashabiki wa Young Africans kwa sababu wanaona ni kama sare mfululizo hivi. Baada ya mchezo wa Mbeya City pia walipata sare, mchezo mwingine ulikuwa wa Simba Sports Club walipata sare pale visiwani Zanzibar, mchezo mwingine dhidi ya matajiri wa Chamazi pale Azam FC, Young Africans walipata sare ya bila kufungana, na mchezo pia wa siku ya jana dhidi ya TRA sare ya bila kufungana. Lakini tukishuhudia mchezo wa siku ya jana Young Africans wakiwa hawajapata on target hata moja. Sasa baada ya mchezo huo, afisa habari wa Young Africans amejitokeza kuzungumza vitu kadhaa ambavyo ni muhimu sana kwa shabiki wa Young Africans, lakini pia afisa habari wa TRA tukiona kupitia peji yao ya TRA United, yeye bwana akisifia na akipongeza chama lake TRA kwa kufanya kazi nzuri, lakini akisema malengo yao yalikuwa ni kupata alama tatu, lakini sio bahati nzuri kwamba amevuna alama moja, na akisema TRA sio kuchukuliwa poa, ndio timu nambari 1 kwa sasa barani Afrika. Sasa Ali Kamwe amekuwa na mambo kadhaa kuongea hapa na shabiki wa Young Africans, akisema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, tumepata sare lakini bado kimahesabu tuko kileleni kwa faida ya pointi. Tuweke akili, nguvu na hesabu zetu kwenye mchezo wa Jumamosi insha Allah. Tuzipambanie kwanza hizi pointi tatu ili twende kwenye mapumziko ya ligi tukiwa juu ya msimamo, halafu baada ya hapo tutapata muda wa kutosha na utulivu mzuri wa kufanya tathmini ya timu yetu. Hizi hila nyingine na roho mbaya za wachawi baadhi zilianza tangu msimu uliopita, na kama tuliweza kuzishinda na tukabeba ubingwa wetu wa kishindo, inawezekana pia msimu huu. We are Young Africans Sports Club and we will bounce back tukiwa imara zaidi. Tukutane Dodoma wananchi. Akimaliza hivyo Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba wananchi tumepata sare lakini bado kimahesabu tuko kileleni kwa faida ya pointi. Tuweke akili na nguvu na hesabu zetu kwenye mchezo wa Jumamosi inshallah. Tuzipambanie kwanza hizi pointi tatu ili twende kwenye mapumziko ya ligi tukiwa juu ya msimamo, halafu baada ya hapo tutapata muda wa kutosha na utulivu mzuri wa kufanya tathmini ya timu yetu. Hizi hila nyingine na roho mbaya za wachawi baadhi zilianza tangu msimu uliopita, na kama tuliweza kuzishinda na tukabeba ubingwa wetu wa kishindo, inawezekana pia msimu huu. We are Young Africans Sports Club and we will bounce back tukiwa imara zaidi. Tukutane Dodoma wananchi. Akisema kwamba mambo mengine haya kwanza tuweke pembeni, lakini kikubwa waende kwenye mchezo pale katika mkoa wa Dodoma wapate alama tatu. Baada ya hapo watafikiria haya ambayo yanaendelea, kimaanisha haya ambayo baadhi ya mashabiki wanasema timu haichezi vizuri, wakisema kwamba kocha hatoshi, sare zikiwa zinawashangaza back to back. Watajadili baada ya mchezo ambapo akitoka kule mkoani Dodoma. Wewe maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekizungumza Ali Kamwe, lakini pia kwa hizi sare vile ambavyo unaziona? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Hivi sasa kama unafika Dodoma, basi eneo bora, sehemu bora ambayo unaweza kupata utulivu, unaweza kupata accommodation nzuri, unaweza kupata chakula kizuri, unaweza kupata location nzuri ukafanya sherehe yako, au pia unaweza kupata kumbi nzuri kwa ajili ya mikutano, ni Brand Hotel. Accommodation zao ni za viwango vikubwa, level za kimataifa na viwango tofauti tofauti kutokana na mahitaji yako, lakini pia wana vyakula vya Kiafrika na vyakula vya Kimataifa. Wana restaurant nzuri na pia wana baa kubwa ya kisasa nzuri kabisa. Kama unapenda vinywaji vya aina mbalimbali, soft drink, hard drink, vyote vinapatikana pale. Lakini kikubwa wale ambao wanapenda cocktail na mocktail zinapatikana pale Brand Hotel. Brand Hotel wana mandhari nzuri, swimming pool kubwa, utaenjoy pale ukifika na familia yako, ndugu, jamaa na marafiki, mtaenjoy vizuri kabisa Brand Hotel. Location yao ni nzuri kama unavyoona kwenye picha. Pia kama una sherehe yako, mna party yenu, mnaweza kufanya pale. Unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, wanakukaribisha sana Brand Hotel. Wale ambao wanahangaika sana kupata maeneo ya kufanyia press conference, Brand Hotel leo wanakukaribisha pale Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Hii ndio hoteli bomba fahari ya Dodoma kwa sasa. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.